1 2 3 4. Ta. 4 hours mimi niko hapa tunasubiri mtu yote apite hapo. Angalau kina J wanaambie vipi kuliendaje kwenye walienda kwenye mkutano jana wakaenda kuongea. Hakuna kabisa. Ah, fanyaje Pablo mimi? Mbona ka amuna dilema. Sijui ni sepe, sijui ni baki. Ila nikipatana kati ya Jose na J watanipatia go ahead. Either niende ama nibaki. Maana naweza kuwa na papatiki hivi nataka kusepa kukimbia mtaa. Kumbe mjeshi alienda kuongea nao na kumuelewa na hakuna chochote chingine atakuendelea. Ama pia nitulize tako nijitulize nione niko free, kumbe mjeshi ananisaka kila chocho. Hii itakuwa so sana. So I better meet with one of them. Kabla mpatane na mjeshi mwenyewe. Lazima mpatane na Jay ama Jose mimi. Maana nikipatana na mjeshi mwenyewe da hapo kinasanuka tu anytime. Eh? Wewe Subamiti. After all yenye umefanya hayo na bibi ya mjeshi. Tena sile bado hapo umekalisha tako tu umetulia yani relax kabisa yani kama unauza tomato yani. Eh? Bro, hata kama hujui kusoma sasa picha ni pia huoni. Bro, unatafutwa sana kama kikimoto bro. Ungekuwa yani na taarifa. Ah, sidhani kama ungekuwa bado umekalisha kitako hapo unasubiri. Sasa uko kuko Nigeria kuna umeenda kujificha. We Jay, usiniambie natafutwa eti. Eh, eti usiniambie. Kwa nini sikwambie wewe kitimoto kwa si halali eh? Hivi mimi nikuficha ficha nini? Cheki mimi bro, niko na nguvu na wewe kabisa, sikatai, lakini kwa hili mimi nimeamua nikusaidie tu. Unatafutwa sana na mjeshi. Na mjeshi statement ya mwisho yenye ametoa ni kuwa hautakufa lakini cha moto utakiona. Sasa subiri cha moto, si uone umekalisha tako hapa. Kalisha tako lakini baadaye utaona faida ya kukalisha tako. Si fila lakini cha moto utakiona. Eh? Kwani mjeshi amedhamiria nini kwenye maisha yangu mimi? Mbona hii kauli inanitisha sana mimi. Eti sifa lakini cha mtu utakiona. Huyu jamaa vipi? Mbona mmekwara sana huyu? That's none of my business. Utajua wewe kunyoa au kusuka. Mimi habari nimekufikishia bro. Sione ati no ubaya wa vile kwa ati siwezi kukusanua kwa hilo. Mimi nimekusanua, kikibaki sasa ni wewe uamue. Unyoe usuke. Bora tupendeze. Shauri yako utafanya nini? Ah, da. Balaa gani Pablo hili nimejitafutia mimi? Da. Ah, yaani nasikia kabisa kama moyo kanafanya teku teku teku. Ah, da. Pablo mimi nini tena haya? Sasa rafiki yangu je, unanisaidiaje kwa hili bana? Maana hili tayari imekuwa janga hili. Yaani sitakufurahisha cha moto nitakiona. Kipi hicho? Ama huyu jamaa amepanga kunipaka mafuta futa la mgando mimi. Ama ile chapa ya mnazi. Bro, hii imenishtua sana. Hebu nisaidie bro yangu. Wewe tumekosana kweli hapa katikati lakini sasa naomba sana msaada wako bro. Eh? Leo hii wewe Shubamiti, Mwenye nywele kama mke wa shetani, unataka ushauri kutoka kwangu? Unataka ushauri gani kutoka kwangu? Mara ngapi tumekushauri mimi na Jose wachana bibi ya mjeshi, lakini wewe ukajifunza mmea pembe kama shetani unamng'ang'ania tu. Eh? Leo hii kimekupata cha kukupata, unanitafuta mimi nikupe ushauri gani? Wenzako sasa ingekuwa kwa Madiba amesepa kitambo, amekimbia mtaa huu. Eh? What up man? Eh? Unafeli wapi mamen? Mbona unajikaza fuvu hapa na hapa unang'ang'ania hapa eh? Eh? Bro, una chako gani hapa chini kinakufanya kinakuweka hapa sana bro? Check. Jikatae bro. Mimi sasa kitu mpaka nje nishike hapa na mjeshi na wewe. Tuonekane tuko kimoja mimi na wewe. No, mimi sina urafiki wote na mimi na wewe. Ni kukusanua tu bro kwa kuwa wewe ni mchizo mtaa, lakini sasa hivi mimi acha nijikatae, sitaki kuonekana tuko kimoja na wewe bro. Da. Sasa naishije Pablo sasa kwa huu mtaa mimi? Maana kila mahali maharibu, nimekunywa kila mahali. Sina kunisaidia, marafiki zangu wote ndo hao nimewashiti. Sasa hii kimeniramba sasa hii mjeshi nitafuta kama shilingi ya mkoloni. Ah, tafanyaje Pablo mimi? Chumba chenyewe ndo hiki yani, naona hakitoshi kabisa. Mara nimekaa, mara nimesimama.
Pablo mimi mbona sikuwa na mapema haya matatizo mimi. Sababu ya mbungo tu, yani mbungo ikanifanya mimi sasa nakaa kama mkimbizi ama refugee now. Pablo nifanyeje mimi Pablo? Ama Pablo nikimbie mtaa. Naona sasa ile idea ya kukimbia mtaa inaingiliana na hapa sasa. Maana nilidhania mjeshi atachukua simple tu ile issue, kumbe mjeshi sasa amepanic mpaka ananiambia mimi sitakufa lakini cha mtu nitakiona. Dai itakuwaje sasa? Pablo chenye kimebaki ni kuhama mtaa. Pablo kimbia mtaa. Hiyo ndio the only solution. Japokuwa sasa kwa nje sijui nitakutana na nani, lakini sasa liwalo na liwe. Tafanyaje sasa? Nikibaki hapa ndani nitakufa njaa hapa. Tafadhali nitoke huko nje tu. Chenye kitampata kinipate. Kufa gari, kufa abiria, kufa dereva, kufa kila mtu. Chende zangu mimi, chenye kitampata na hicho hicho.
Mume wangu kipenzi, tumelala wote usiku mzima lakini sijasikia kuwa ulikuwa na safari ya kutoka. Sana shangaa sana naona umevalia vizuri. Kama ni mko kutoka au vipi? Safari za wapi tena?
Yeah, mguu wa kutoka. Pole sana kipenzi changu, maana sikupata wasaa mwafaka kuagana na wewe. Ila kuna simu ya ghafla imepigwa na natakikana kambini, so I'm sorry. Nisingekwambia tangu mwanzo, maana najua lazima ungeleta vipingamizi. Oh, mbona siku moja tu ndo maana yake nimejiandaa kabisa mpaka sasa nataka kutoka ndo nakupatia hiyo information. So I'm sorry, I'm very sorry my girlfriend, my wife. So ndo hivyo bwana. Lazima kazi mbele, mambo mengine baadaye.
Basi sawa kipenzi changu. Mimi sina pingamizi as long as sina kazi mimi sina kipingamizi, so nakuombea safari njema na kazi njema. Ufanikiwe uendako na urudi kwa salama kipenzi changu. Nakupenda sana.
Basi sawa my wife. Hapo naona mimi hakuna tena la ziada isipokuwa ni kuaga tu na kutoka zangu, maana kuna wenzangu hapo nje wananisubiri tuende zetu kambini. So naona nisichelewe sana na kila kitu tumaliza. So kwa heri, Mungu akipenda tuna tena tukawema salama. Jitunze sana mpenzi changu, nakupenda sana. Bye.
Kusema kweli yani huyu mwanaume ni mbaba kweli, baba ule mwisho kabisa, tufunyeke kabisa ili. Yaani usiku mmoja tu sasa nipiga simu ni mbona niende kazi. Sasa kwa shughuli gani aliyofanya? Hivi tena unataka kusaidiwa kazi, unataka kusaidiwa kazi kina Pablo? Mi round hii lazima Pablo ni mtunuko ichape, maana siko ujinga venye ananifanyia huu mjeshi. Mpaka jasho tu na kunichafua mimi. Sasa ndo nini? Eti raundi za kuhesabu tayari huyu amerudi kazi. Pablo mimi silembi this time round, yani namtunuku mapema kabisa, dakika za asubuhi kabisa mimi namtunuku mzigo uchape. Nadhani mbwabwa bwanangu, tufunyeke ile, hakuna lolote ninafanya, ni yeye na kazi tu, yeye na kazi tu. Mimi nitakula kazi. Mimi namtaka yeye, yeye ananiambia stori za kazi. Tufunyeke mkubwa, ache ichapwe sasa huko nje.
Vipi kiongozi? Kwani ulikuwa unarudi kazi leo? Mbona umenyosha suti hivyo kweli yani? Umenyosha pasi kabisa juu mpaka chini yani. Mbona hukutusanua jana kwa ulikuwa leo ndo safari yako inaanza bro? Mbona ghafla hivi? Kuna nini bro? Ama ni emergency call kama kawaida yenu?
Don Jose, no, mi sirudi kazi leo bro. Mi bado sana niko sana yani. Kulingana na issue ya jana ya mkanielezea, mkanionyesha kabisa video evidence kwenye simu kuhusu Pablo na bibi yangu. Kuna kitu nimefikiria kwa akili yangu mimi.
Kitu? Kitu gani tena hicho bro mjeshi? Mbona unashtua bro mjeshi? Ni kitu gani hicho?
Cool down my man. Wewe hata usiwe na wasi kabisa. Relax, relax my G. Wewe chenye kiko hapa, wewe nipeleke kwa J tukapatana naye.
Then mchongo mzima utajulia huko mbele mbele. So kwa saa hii tunaweza ongoza tukasepa setu ili tumwoe.